Watazamaji wa Kilimo TV, sasa naomba nizungumzie mafanikio ya msimu wa korosho wa mwaka 2019 2020 ukilinganisha na mwaka 2018 2019. Kama sote tunavyokumbuka, katika uzalishaji wa mwaka 2018 2019 tuliweza kupata mavuno ya takribani tani 225,180. Sasa mwaka huu 2019 2020 kama nchi tumeweza sasa kuongeza uzalishaji na sasa umefikia tani 232,400. Kwa kweli hii ni mafanikio makubwa sana ukilinganisha na mwaka jana, na tunafikiri kwamba ni jitihada kubwa ambazo zimefanywa. Katika msimu huu zao hili limeweza kuingizia limeweza kwa kweli kuleta mafanikio makubwa sana. Katika hizo korosho zote ambazo tumezipata, tumeweza kuuza mpaka sasa hivi kiasi cha tani 224,426 ambazo tumeziuza kwa kweli kwa bei ambayo haikuwa nzuri sana na haikuwa mbaya sana. Ukilinganisha na soko la dunia, sisi tunasema kwamba sisi tumeweza kupata mafanikio makubwa. Kuna maeneo ambayo hatukuweza kufanya vizuri katika msimu huu kutokana na kuwepo kwa mvua nyingi ambazo zimekuwepo katika maeneo mengi. Kwa mfano, mkoa wa Pwani, uzalishaji wa karibu tani 10,000 na kuendelea zimeharibika kwa kiwango kikubwa sana kutokana na mvua. Toka zimeanza mvua za vuli zimeendelea kunyesha mpaka hadi leo. Hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kwamba kuwe na angalau jua kidogo la kuweza kukaushia kufanya nini. Kwa hiyo nyingi korosho za Pwani kwa msimu huu zimeathirika kwa kiwango kikubwa, na mpaka sasa hivi tunavyoongea karibu takribani tani 4,000 za korosho zimeshindwa kuuzika kabisa kutokana na kwamba hazikukizi madaraja yanayohitajika. Lakini pia TANECU ushirika wetu mkuu wa TANECU ulibaki na tani 700 na MAMUCU nao walibaki na tani karibu 800 ambazo zimebaki hazikuweza kuuzika. Kwa hiyo utaona kwamba zile uzalishaji uliokuwepo na korosho zilizouzwa kuna ambazo bado zimebaki. Na kwa nini zimebaki? Kwa sababu kwa kweli kulikuwa na changamoto chache ambazo zilijitokeza. Sasa nini mafanikio ya mfumo huu au ya msimu huu wa 2019 2020 ukilinganisha na mwaka jana? Mwaka jana tulifanikiwa kama serikali tununua kwa niaba ya serikali inunua korosho zote kutoka kwa wakulima. Tukalipa zaidi ya bilioni 740. Mpaka tunavyoongea leo bado kuna bilioni chache kama 20 hivi zinadaiwa na wakulima, hatujamaliza kulipa. Tukimaliza ndio tutaweza kujua kwamba tumelipa kiasi gani katika ule msimu. Lakini katika msimu huu kikubwa ambacho kimejitokeza na kitu ambacho tunaweza kusema ni mafanikio makubwa sana katika zao la korosho kwa mwaka huu, kwanza tulileta mfumo tofauti wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwazi katika uendeshaji wa minada. Tuliweka utaratibu kwamba minada itaanza saa 2 na itafungwa saa 10. Na baada ya kufungwa saa 10, sanduku lilikuwa linafunguliwa na kuanza kufanya mchakato wa kuhesabu na kuangalia nani ambaye ni mshindi na kuwauliza wakulima kama wakiridhika na hiyo bei basi tunauza. Sasa hilo limekuwa na mafanikio makubwa sana. Kuwepo kwa mnada wa uwazi kumeleta mafanikio makubwa sana. Watu wamekuwa na imani kubwa, wakulima wamekuwa na imani, sasa wanaona waziwazi bei zinavyokuwa na kila kitu kinaamuliwa kwa uwazi. Lakini jambo la pili ambalo limejitokeza, tumeweza kupata wanunuzi wengi. Tulizoea siku za nyuma tunapata wanunuzi kutoka India tu, lakini sasa hivi tumeweza kupata wanunuzi kutoka China, tumeweza kupata wanunuzi kutoka Vietnam. Kwa mfano kule Vietnam kampuni ya Simbataza imeweza kununua zaidi ya tani 80,000 na hivyo kuleta ushindani mkubwa sana katika soko ambao lilikuwepo katika minada ya sasa hivi. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri na sisi tunawapongeza. Lakini fanikio la tatu, tumepunguza kwa kiwango kikubwa udanganyifu ambao ulikuwa unakuwepo kwa wakulima. Wakulima wengi walikuwa wanadhulumiwa katika miaka mingi, hawalipwi kwa wakati. Safari hii tulisimama kidete Kwamba mtu akishinda kwenye mnada ndani ya siku 4 lazima ahakikishe amelipa hizo fedha, na akishalipa ndani ya siku 10 lazima wakulima wote wawe wamelipwa fedha zao. Na hilo limefanyika kwa usimamizi mkubwa wa Wizara ya Kilimo, kwa usimamizi wa bodi ya korosho, lakini vyama vya ushirika, lakini pia na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya zinazohusika. Na hili tumeweza kulifanikisha kwa kiwango kikubwa. Kwa ujumla wake, bei za mwaka huu zilikuwa ni nzuri, hazikuwa nzuri sana lakini zilikuwa ni nzuri, zilikuwa kati ya shilingi 2200 mpaka 2800. Kwa wastani bei katika daraja la kwanza zilifikia 2600, kiwango ambacho kilikuwa ni kiwango cha juu ukilinganisha na bei za kwenye soko la dunia. Na hii ilitokana kwamba kwa kweli hali yetu ilikuwa nzuri. Na katika korosho hizo 70% ya korosho zetu zimeuzwa kwa shilingi angalau 2600 na kuendelea, kitu ambacho kwetu sisi tunaona ni mafanikio makubwa. Lakini zaidi ya hapo tumeona uzalishaji umeongezeka ukilinganisha na mwaka jana. Hilo nalo tumeona ni nzuri na ni swala la msingi ambalo tuna haki ya kujivunia. Lakini kutokana na baadhi ya makampuni huko nyuma yalikuwa yakishinda yanachelewesha kulipa zile fedha kwa mujibu wa taratibu, kanuni na miongozo iliyopo. Safari hii tulikuwa makini, tulikuwa wakali na tuliweza kuchukua. Kwa mfano, kuna kampuni kama 6 zilichelewesha kulipa malipo yao ndani ya siku 4. Tuliamua kuchukua hatua, wakalipa faini kwa mujibu wa taratibu na miongozo iliyopo. Kampuni hizo ni pamoja na MGM, SM Exim Private Limited, Jahalini, TF Commodities na 3B&D na kampuni nyingine. Hizo zote tumezipiga faini, tukahakikisha kwa kweli hatuna mchezo katika hili. Na hii imesaidia wakulima wote wameweza kulipwa hela zao kwa wakati, wameweza kupata hela zao nzuri kwa wakati, na hatuna matatizo yoyote. Lakini zaidi ya hapo tumesema viwanda vimeongezeka sasa kutoka 21 vimefikia 30. Tunataka sasa tuje na mkakati wa kuhakikisha viwanda vyetu vinapatiwa malighafi za kuanza kubangua. Hatukuweza kufanya vizuri kwenye ubanguaji mwaka huu, lakini tumeelekeza korosho zote zilizobaki katika vyama vikuu, zilizobaki katika mkoa wa Pwani, zilizoko mkoa wa Tanga, tunataka zote zibanguliwe na viwanda vyetu vya ndani, wananchi waingie makubaliano na wenye viwanda ili kusudi zibanguliwe na tuweze kuziuza kwenye soko la ndani na nje ya nchi. Katika msimu huu tulikutana na changamoto. Moja ya changamoto iliyojitokeza, tulikutana na upungufu wa magunia mbalimbali, lakini pia mvua zilikuwa ni nyingi sana ambazo zilileta athari kubwa katika korosho za mikoa ya Pwani, mkoa wa Tanga na mingineyo, ambao kwa kweli athari ilikuwa ni kubwa sana. Hii ilitulazimu tutengeneze daraja la tatu ili kuweza angalau kuhakikisha hizi korosho za daraja hizi ambazo zilikuwa hazina ubora unaostahili angalau nazo zinauzwa zinapata wateja. Lakini korosho nyingi, kwa mfano Tandahimba, hazikuweza kupata bei nzuri kama ilivyokuwa katika miaka ya nyuma. Kwa nini? Ni kutokana na unyevunyevu na mvua nyingi zilizokuwepo katika eneo lile, hivyo korosho nyingi hazikuwa na ubora ule ambao hazikuwa na yani hazikukauka kama tulivyokuwa tunataka. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni changamoto. Sasa nini tunakusudia kufanya kama serikali katika hili zao? Zao la korosho kama zao la kimkakati, tuna mpango sasa wa kuanza kutoa elimu kwa wakulima.